Mwenzangu, mchumia juani hulia kivulini. Kama unavyoona hapa niko kwa jua. Unaweza ona watu wengine wanaweza uliza mbona vipi niko kwa jua. Kama unavyoona hapa nimeekelea kakiti yangu hapa. Nimeekelea kakiti yangu hapa kwa jua. To the farthest end unaweza kuona kuna vitu zimepandwa pandwa pale. Ukana unaweza guess. Kule unaweza kuona ile side ingine unaweza kuona hapo, unaweza kuona bado kuna vitu zingine zimepandwa hapa. Side ile ingine unaweza kuona bado kwa karai bado unaweza kuona kuna vitu zingine zimepandwa pale. Unaweza kuona hii imekatanishwa, zinaweza imekatanishwa pande moja, pande mbili, pande tatu na ya nne. Sasa mchunia juani hulia kivulini. Sasa hapa mimi nachunia juani. Sasa guess hizo vitu zote zikikuwa smart, nitakuwa ninachunia wapi? Nitakuwa nachunia kivulini. So mwenzangu, kama unataka kuchunia matunda yako kwa kivuli, lazima kwanza usacrifice yourself ili afterward uweze kuchunia kivulini mwenzangu. Lakini kama unataka kuchunia kwa jua, kama unataka kuchunia kwa kivulini sasa hivi, baadaye uende ingawa utachunia kwa jua. So mwenzangu, you have to sacrifice yourself at the first times and then after all unachunia kivulini. So my dear fellas, for those who are up growing farmers, you can guess there is the planted sukuma, planted red creole onions. Unaweza kuona vyenye imekatanishwa mzuri. There is the upcoming seedlings to the farthest end. Unaweza kuona kuna ile buckets iko na some upcoming seedlings. You can see how the place is enclosed. You can see how it is enclosed. So no intruder or something that may destroy the planted crops may interfere. So if you need to sacrifice yourself and get fruits after all, first just do at this period, and then now afterward you will have something to enjoy on. So my fingers, welcome, welcome to this. For those who are growing farmers, and do welcome. Just view this and like it, and we hope we will talk more as the time progresses. So thank you. Bye bye.